Wakati tunajadiliana na majadiliano, mimi na mganga na yule mzee alionipeleka kwa mganga, tumemaliza. Wenzetu watatu katika ile timu ya watu 20 tuliokwenda Muheza na mpaka kijiji cha Amani, wakasema bwana, sisi hatutaki mambo ya kishirikina, hayo mambo mnayotuletea, sijui tuchinje mbuzi, sijui tuanze, sijui kukanyaga damu, hivyo vitu ni vibaya na hatutaki. Kwa hiyo sisi watatu tunaondoka zetu kivyetu, na nyinyi mtaondoka na mtafanya mambo yenu ya kishirikina. Sisi tukasema sawa. Wale watatu pale pale wakaondoka, wakatafuta usafiri wao na wakaenda Muheza mjini kwa ajili ya kupata magari ya Dar es Salaam. Na sisi pale tukaanza na mganga kuchinja mbuzi na wote tukakanyaga damu. Baada ya kukanyaga ile damu, tukaanza safari ya kuelekea Muheza mjini kwenye magari ya Dar es Salaam. Wakati huo tuna mbuzi mwingine mwekundu ambaye tukishuka Muheza mjini ndiyo yule mbuzi sasa tutamchinja pale, tutakanyaga tena kama maagizo ya mganga. Lakini kumbuka kule tulipotoka hatujarudi tena kuaga, kwa sababu tayari yule mganga ameshatuambia yule mzee kule ana mambo ya kiajabu, anaweza akatufanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi nikaona jamani, mnashauri vipi tuondokeni? Tukiwa njiani ya safari yetu katika gari ambayo tulipanda, manake miguuni, kumbukeni tulikanyaga damu na tuliambiwa damu hii ndio itakuwa kama gadi ya kwetu, ulinzi. Tukiwa njiani kuelekea Muheza, mara simu inaita, oya, kiongozi wa msafara. Naam bwana, samahani, tumepanda gari mpaka hapa njiani, kufika njiani ile gari ikapata pancha. Baada ya kupata pancha, tukashuka wale wenyewe wenye gari ili waiweze kuitengeneza. Sasa wakati tumeshuka wote tu tuliopanda, tulikuwa watu wengi wengi kwenye ile gari. Mmoja katika sisi watatu amegongwa na nyoka.